Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa ya DJ Jraww. Katika leo tunawaletea hii kuhusu mada fulani hivi ya kimapenzi. Kama hii ni kweli basi wanaume wengi tunachekwa sana vitandani. Inaendaje sasa ndugu mtazamaji? Kaa nami, usisahau kusubscribe, usisahau kushare na pia usisahau kucomment unaonaje kuhusu mada hii. Inasemekana kuwa ukiwa unafanya mapenzi, unabaiolojiana na mwanamke yoyote yule, halafu pale unapomaliza mshindo wako unapiga bao lako la kichuya au wanasema bao la kiharamu. Ajibu halifu ukaona yule mwanamke hakukumbatii kwa kukubana kwa nguvu kabisa hadi hata unashindwa kupumua vizuri na kutikisa kabisa mwili wako na fito zako, au tukisema fito tunasema miguu, basi jua ya kwamba hapo 100% hujamfikisha au hujamtosheleza kimahaba mpenzi wako. Na ulichokifanya kisayansi wanasema work done is zero. Ila ikitokea kinyume chake, basi jua ya kwamba mwanaume ameshughulikiwa na mwanamke katika kilele chake cha utamu wa raha, wanasema mkunye wake. Je, kuna wanabiolojia wenzangu, hasa wanaume wenzangu? Je, hapa kuna ukweli wowote labda? Hii habari au taarifa nimeipokea kwa mshtuko mkubwa mno hadi nimeshindwa au nimekosa raha kabisa. Kwani kusema kweli, mimi binafsi nakumbuka kabisa mwaka wa mwisho kumkumbatia hivyo kama alivyobainisha hapo juu, nadhani ilikuwa ni mwaka 2000. Sasa nawaza tu mwenyewe, I'm just thinking aloud, kwamba kumbe inawezekana kabisa gentamicin tokea mwaka 2001 hadi sasa mwaka 2020, wanawake au mademu wote ninaowabandua ninaobiolojiana nao nafanya tu hiyo ni work done ambayo ni zero, kwani sijawahi kumbatia hivyo kama hao wataalamu wa mapenzi mahaba wanavyosema hapo juu. Na sijui ni kwa nini na mimi niliamua kumhoji hili swali huyu mtaalamu, kwani hayo majibu yake sasa yamekuwa ni maumivu na mateso makubwa sana moyoni mwangu, ila moyo wangu utatulia tu pale labda wataalamu wengine kutoka medias mbalimbali watakapoiweka hili sawa, yani mawazo. Kwa hiyo kumbe kujipindua kwangu tokea 2001 hadi sasa nafanya kazi bure tu, work done zero. Ndugu mtazamaji, hii ndio story fupi ambayo nakuletea leo. Mimi ni wako DJ Jraww. Usisahau kusubscribe na ushushe comment kuhusu topic hii ambayo tumeipata. Kama hii ni kweli, basi wanaume wengi tunachekwa sana vitandani. Ndugu mtazamaji, sikiliza hii story fupi na pia usisahau comment na kushare na kubonyeza alama ya kengele uwe updated na video zetu. Asante sana.